Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, karibu sana katika kipindi chetu maalum, kipindi safi kabisa, kipindi ambacho kimekuwa na uungwaji mkono mkubwa sana kwako au kutoka kwako na kwenu watazamaji wetu na wafuatiliaji katika kanati hii ya Istiqama Swahili TV. Basi tunakaribisha kwa wiki nyingine, kwa siku nyingine hii tuweze kuelimika, tuweze kustafid kupitia nashidi mbalimbali, kupitia munshiduna wetu hapa wa Tanzania. Lengo ni kuweza kufikisha ujumbe kama ilivyo kawaida. Miongoni mwa malengo yao makubwa ni kufikisha ujumbe kupitia sanaa hii ya Nasheed. Na kukuletea kipindi hiki ni kwa ushirikiano wa mimi mtangazaji wako Said bin Musa, lakini mpiga picha wetu hapa ni Sheikh Saud Hussein Luheta. Lakini kama ilivyo kawaida huwa tunakuletea munshidun mbalimbali, vijana wetu ambao wanafanya kazi hii kubwa kabisa, kuelimisha, kuburudisha, lakini pia kufikisha ujumbe kwako kupitia kazi hii ya Nasheed. Na kwa bahati nzuri leo hii tunaye kijana ambaye amefahamika kwa muda hivi katika fani hii, na alhamdulillah leo hii tuko naye na utapata mengi mazuri ambayo amekuja nayo katika barnamaji yetu, na si mwingine bali ni Ibnu Swaleh. Ibnu Swaleh, bila shaka ni jina limekuwa sigeni sana katika visiwa vyetu hivi, lakini pia katika taifa letu pendwa la Tanzania, hususan katika fani hii ya Nasheed. Lakini leo utafahamu majina yake kamili, historia yake na kile ambacho anakifanya katika kazi hii au fani hii ya Nasheed. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda nimkaribishe aweze kukusalimia, hali kadhalika azungumze lolote chochote katika kile ambacho amekuja nacho leo hii katika mjadala wetu inshallah. Karibu sana Ibn Saleh katika studio zetu za Istiqama Swahili TV kwa ajili ya kumsalimia mpenzi mtazamaji, lakini baada ya hapo inshallah tuje moja kwa moja katika lengo, nikiwa pia namkumbusha mpenzi mtazamaji asisahau ama usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kulike, bonyeza neno hapo like, lakini pia kushare kwa wengine, kusambaza kwa wengine link kwa ajili ya kuweza kuelimika kupitia vipindi vyetu mbalimbali hapa Istiqama Swahili TV. Karibu sana Ibn Saleh katika studio zetu kwa mara nyingine tena inshallah.
Asante sana. Uhayikum bitahiyati lislam wa hiya tahiyatu ahlul janna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu mtazamaji na mtangazaji hapa wa Istiqama Swahili TV, ni ndugu yako Ibn Saleh hapa ambaye nakuwa nakuletea vitu vimoto moto vizuri vizuri madiko diko katika tasnia Nasheed.
Naam.
Nipo nawe katika siku ya leo inshallah.
Ndio, unawaletea vitu moto moto.
Moto moto madiko diko katika tasnia Nasheed.
Lakini kwenye moto lazima kuwe na feni pale la kupoza poza kidogo.
Yote yanachanganyika hayo.
Kwa unachanganya yote yote katika ni sawa sana na sufuria la wali, unakuwa na ukoko ndani yake, lakini pia kuna na matando.
Kabisa
Kwa yote yanachanganyika na wale wali safi unakuwemo.
kabisa
Yote yanachanganyika sehemu moja.
kabisa kabisa.
Haya bwana, huyo ndio Ibn Swaleh kwa ufupi, salamu yake hiyo, lakini pia kwa mukaddima ambao umeutoa hivi punde, basi naamini kwamba yaliyomo ndani itakuwa ni bora zaidi inshallah. Naam, Ibn Swaleh, sisi tunakufahamu kwa jina la Ibn Swaleh. Kama vile ambavyo naitambulisha katika media au katika harakati zako hizi.
Ndio.
Sasa sijui majina yako kamili labda tuyapate, lakini pia historia yako kwa mukhtasar angalau tuweze kuipata inshallah. Mwenyeji wa wapi na masuala mengine ambayo yanafanana katika historia. Naam, karibu sana.
Naam. Kwa jina kamili naitwa Juma Saleh Juma, lakini katika tasnia natumia kwa jina la Ibnu Saleh.
Naam, naam, naam.
Ni mzaliwa wa Nyerere, lakini asili ya wazazi wangu ni kutoka kule visiwani Pemba. Si unajua katika harakati ishtighali za watu kutafuta harakati na kuhangaika, wakahamia pale ndipo tukaanza kuzaliwa.
Kisiwani Pemba. Naam, naam, naam. Naam, naam.
Na baada ya kufika pale nilikaa baada ya muda fulani tukahamia kutoka Nyerere tukaelekea Magogoni, ambapo hupo nikakaa katika miaka fulani hivi nikaanza chuoni.
Magogoni, okay. Ndio. Mashallah.
Chuo chetu kinaitwa Madrasatul Muhajirina, kipo Magogoni pale, ambapo mtu yeyote ukifika Magogoni ukilizia Madrasatul Muhajirina unakipata, kinachoongozwa na Mwalimu Hamadi.
Okay. Naam, unapata ndio.
Na pia baada hapo nikawa nasoma skuli ya Nyerere.
Mashallah, ndio.
Nyerere nikaanza sekondari na nikamalizia primary pale.
Okay. Ndio.
Naam.
Mashallah. Kwa hiyo hii ndiyo historia yako kwa ufupi.
Naam.
Ni Pemba kule sehemu gani mwenyeji? Maana tukienda kule tusije tukakosa sehemu ya kuomba maji angalau.
Pemba ni wilaya ya Micheweni.
Inshallah khair. Shukran sana. Hiyo ndiyo historia fupi kabisa ya Ibn Swaleh kama alivyotambulisha hapo majina yake kamili na pale ambapo ametokea, alkadhalika ile asili yake, na amesema kwamba hapa kuna kuhama kutoka Nyerere kwenda Magogoni. Unajua sisi wa Tanzania sote ni ndugu, sio?
Ndio.
Unaweza kuwa wewe ni mtu pengine wa Tanga ukaishi Zanzibar ukatengeneza familia, watu wakaungana, lakini wewe unaweza kuwa ni mtu wa Dodoma ukaishi Pemba.
Ndio.
Ni watu ambao tupo na ushirikiano mzuri sana mashallah. Haya, shukran sana. Sasa tuweze kufahamu sasa katika fani hii ya Nasheed, ni mwaka gani unakumbuka ambao ulianza kazi hii? Naam, naam.
Naam, nimeanza tasnia nashidi mwaka 2016 ambapo bado nilikuwa ni mwanafunzi, lakini niliamua kuanza nashidi japokuwa kuna changamoto ndogo ndogo.
Aha. Aha.
Unajua tena ukiwa mwanafunzi inakuwa vipengele vipo, lakini nilijitahidi kufanya hivyo.
Naam, naam, bila shaka. Okay, na umejuaje kipaji chako kama unaweza kusoma Nasheed wakati upo bado ni mwanafunzi? Naam, naam.
Naam, nilianza kujua kwa kuanza kuwasikiliza ambao wamenitangulia katika nashidi.
Okay.
Kwa hiyo katika kusikiliza kwangu nikawa kila nikisikiliza nikawa navutiwa zaidi na kile kitu.
Okay.
Nikahisi kwamba mbona na mimi naweza kufanya kama hivi.
Naam, naam, naam.
Hapo ndipo nikaanza kuamua sasa rasmi kwamba na mimi niingie katika tasnia nashidi.
Uingie katika Nasheed. Okay. Baada ya kugundua kipaji chako, yani kwa maana kwamba unaweza kusoma Nasheed na watu wakastafidi, wakanufaika na ile nashidi yako, ujumbe wako.
Naam.
Sasa umeona au katika malengo yako ya kuingia katika fani hii, sijui ni yapi pengine sababu na malengo rasmi ambayo umejiwekea?
Naam, kiupande wangu nashidi imekuwa ni moja kati ya lengo langu la kufikisha ujumbe katika jamii, kwa sababu unajua kila mtu kajaliwa na njia zake za ufikishaji wa ujumbe.
Okay. Taban.
Sio kila mtu anaweza akasimama pale akaanza inna alhamdulillah, wengine kidogo.
Wengine hatuwezi.
Naam, kwa hiyo kila mtu anatakiwa atafute njia, kama tunavyoambiwa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulan anir ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataenda kuulizwa vipi ameutumikia uchunga wake.
Okay. Alright. Naam. Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kila mmoja ana njia yake pia ya kufikisha ujumbe.
Okay.
Haimaanishi kwamba wewe huwezi kukaa mbele za watu na ukatoa mawaidha ukasema hichi na kile, manake ndo umeishiwa.
Umeishiwa ndio.
Manake zipo njia tofauti kadha wa kadha. Kwa hiyo nashidi imekuwa ni njia yangu ya kufikishia ujumbe katika jamii, ili jamii ibadilike kulingana na mambo ambayo nitayazungumza kupitia hiyo nashidi.
Okay. Okay, kwa malengo haya bila shaka umekuwa unafanya juhudi kubwa katika kuhakikisha kwamba unayafikia.
Naam.
Sasa sijui mpaka sasa hivi na shilingi ngapi ambazo tayari umeshazitoa kwa muktadha huo?
Kwa muktadha huu ni nashidi takriban 10 ambazo nimeshaziwasilisha katika jamii.
Okay. Okay. Wanasema wa kwanza ni wa kwanza bwana. Na shilingi gani ambayo unakumbuka ambayo umetoa mwanzo kabisa wakati unaingia katika fani hii ya Nasheed?
Naam, nashidi ya kwanza inaitwa Ujumbe Ufikisheni.
Ujumbe ufikisheni.
Naam.
Ala.
Nashidi hii baada ya kuambua kwamba nataka nianze kusoma nashidi, lilitokea tukio pale nyumbani Magogoni la watoto kutupwa.
Naam.
Manake alionekana mtoto mchanga yupo jaani, mamake haonekani, maskini.
Ametupwa.
Kwa hiyo nikaona niufikishe huu ujumbe kwa kuwazungumzia wale ambao wanawatelekeza, wanawatupa watoto wao wachanga pamoja na kutoa mimba.
Okay. Wachanga.
Katika nashidi hii nimezungumzia kitu kama hicho,
Okay. Aya, shukran sana. Lakini baada ya kutoa ile nashidi ya kwanza ukaona kwamba watu wameitikia
na waliitikia sana na wakafurahia kwamba kweli ulichokizungumzia kinafaa kabisa kuzungumziwa.
kwa kiasi fulani. Okay. Okay. Mashallah, shukran sana. Na nashidi nyingine ambazo unazikumbuka pengine umezitoa, maana nimeona pale katika kukufuatilia shekhe, nimeona kuna mazikoni, nashidi umeipa jina la mazikoni, lakini pia mambo Mambo matatu, sio?
Mambo matatu na
Mambo matatu, halikadhalika kinyume nyume, ambayo mara nyingi ukipita mitaani unasikia watu wanaisoma hii nashidi ya kinyume nyume.
kinyume nyume na
Lakini nashidi gani nyingine ambazo unazikumbuka zaidi ya hizo?
ukitoa hiyo kuna nyingi dalili nashidi ambayo ni nzuri nimefanya na Beka Echi.
Okay. Mashallah.
Na nyingine ni nashidi ya Mvumilie ambayo hii inazungumzia sana, inahusiana na wanandoa.
Okay.
Pia nimezitoa na wakadha wakadha.
Mashallah. Haya, shukran sana mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, kipindi hewani ni Nasheed Zetu, Nasheed Zetu Tunu Yetu. Tuko naye hapa Ibn Swaleh ambaye tumekuwa naye katika maelezo mbalimbali ambayo anatoa. Naamini kwamba unastafidi lakini pia kufahamu yale ambayo anayafanya. Tukija katika nashidi hii ya tufikishe nasema kwamba ujumbe ufikisheni.
Ujumbe ufikisheni.
Ujumbe ufikisheni. Unaikumbuka angalau mistari yake miwili mitatu hivi tupate ladha kidogo.
Naam.
Ya kwanza inakumbukwa mashallah. Ya muda lakini bado inakumbukwa. Haya, hebu tupate kidogo mistari angalau miwili mitatu.
Inshallah. Wana ujasiri gani wanochukua hatua, wanowatoa tumboni watoto wakawaua, watamueleza nini siku wataporejea? Ilahi Mola Manani dhidi ya watoto hawa.
Allahu akbar.
Naam.
Mashallah, shukran sana Ibn Swaleh kwa beti hiyo ya nashidi ambayo imepewa jina la ujumbe ufikisheni.
Ujumbe ufikisheni
Kwa hiyo yule ambaye anapata ujumbe basi aufikishe kwa mwingine, kwa maana kwamba kumdhulumu au kudhulumu nafsi ambayo haina kosa basi ni tatizo kwa kweli, ni tatizo. Na mtoto damu haitupwi, damu haitupwi, na damu pia haitelekezwi, kwa sababu kila mmoja ni mchunga na ataulizwa kile ambacho amekichunga.
kabisa. Naam.
Shukran sana. Lakini nimeona nashidi hii ambayo imechukua nafasi kubwa ya kinyume nyume.
Naam.
Jamii naona imepokea sana hii nashidi. Nikasema kwamba tuitumie, tuwatazamishe pia wafuatiliaji wetu katika kipindi chetu hiki kinyume nyume.
Naam.
Mambo yamekuwa kinyume nyume.
Naam, kabisa kabisa.
Mambo yamekuwa kinyume nyume. Zamani ilikuwa hivi, lakini sasa unakuta imekuwa vile.
Imekuwa vingine.
Lakini imekuwa ni vingine kabisa, tofauti na vile ambavyo tumezoea ama tumeona sisi ambao tumeshakula sukari nyingi au chumvi nyingi, tumeshakula chumvi nyingi.
Chumvi nyingi. Naam.
Lakini hata wazee wetu ambao wametangulia, yale mambo ambayo wanaona sasa hivi ni tofauti zaidi kabisa, tofauti na vile ambavyo walikuwa wanayaona kabla.
Kabisa.
Kwa nini imekuja kinyume nyume? Kabla ya kukuomba tupatie angalau beti moja katika nashidi hii. Umechukua wazo gani katika nashidi hii?
Wazo ni kuwa nimekaa katika jamii na kuona kwamba kila kinachofanyika watu wanafanya vice versa, yani kinyume yake.
Okay.
Manake zamani unakuta kwamba mtu anapotaka kuoa anaambiwa tu kama yuko shambani anaambiwa haya acha jembe twende zetu.
Wewe bwana harusi bwana.
We bwana harusi anapewa koti, hata mwenyewe habari hana maskini, anaambiwa twende huku. Unajua tena wazazi hawakuchagulii jambo lilobaya manake.
Okay, ndio, bila shaka.
Na watu walikuwa wanaridhia, wana adabu na heshima zao, wanajua mimi mzazi wangu hawezi akanipa kitu kibaya, sawa.
Kitu kibaya. Naam, naam.
Kwa hiyo na mwanamke kule akifika nyumbani kakaa mwenyewe anapika pika, anaambiwa acha kupika pika, anapigwa hina nzuri pale, anaambiwa twende, yeye mwenyewe anashangaa tu vipi, lakini anaridhia kwa sababu anajua nini, hawa ni wazazi na hawezi wakanipa kitu kibaya.
Okay, ni wazazi wake. Kibaya, ndio.
Akifika anaozeshwa, hata hawajuani maskini, lakini wale wale ndio wanaodumu mpaka kuzikana.
Lakini ndoa zilikuwa zinadumu hata kama labda kabla hapo hawajuani.
Naam kabisa. Ehe, lakini sasa hivi kinyume yake, watu ambao wanajuana ni mimi nataka nije nifanye nusra na yule vipi, mama na mama nasikia karibu njoo nyumba, yani wanaelewana vizuri, lakini baada ya muda fulani unakuta kwamba ndoa imevunjika.
Ndio. Naam, naam. Imevunjika.
Sasa hichi ni kinyume nyume kwa kweli kabisa.
Kinyume nyume. Na wakati mwingine unakuta kwamba wale watu wamekaa uchumba kwa miaka kadhaa.
Naam.
Kitu ambacho pia si kizuri kwa kweli, maana uchumba hutaki kuchukua muda mrefu.
Naam, yani uchumba muda mrefu lakini ndoa muda mfupi.
Okay.
Hiyo ndo kinyume nyume
Wanasema kwamba hata kile kiberiti hakiwezi kumaliza, yaani maana hakimalizi watu washaachana.
kabisa kabisa.
Hatari sana. Imekuwa kinyume nyume, ndoa uchumba wa muda mrefu, ndoa ni ya muda mfupi. Lakini zamani unakuta kwamba hakuna uchumba kabla, lakini ndoa zinadumu muda mrefu zaidi. Basi naomba katika hili tupate ujumbe moja kwa moja, tuitazame nashidi hii ya Kinyume Nyume ambayo imesomwa na Ibn Swaleh. Ni mwenyewe tu ama kuna Ni wewe tu?
Na ni mimi tu.
Basi tuiangalie nashidi hii ya Kinyume Nyume, na baada ya hapo inshallah tutaendelea.
Naam. Ibnu Saleh. Yanayofanyika leo kinyume nyume, mina huzunika, niacheni niseme. Yanayofanyika leo kinyume nyume, na huzunika, niacheni niseme. Wengi zamani ikifika muda, kiwa kifoni hutoa shahada, na insani kimpa shida aswali kwa nini sio kawaida. Leo huzuni, leo huzuni ilo ya ziada, haipatikani kwa wengi shahada. Yanayofanyika leo kinyume nyume, mina huzunika, niacheni niseme. Yanayofanyika leo kinyume nyume, na huzunika, niacheni niseme. Zamani ilikuwa ya ndoa safari, wengi huoa walio shwari, pindi ikiwa mambo siyo shwari, aibu huwa na kutahayari. Leo mekuwa ajabu tayari, mazuri yakiwa umepata zari. Yanayofanyika leo kinyume nyume, mina huzunika, niacheni niseme. Yanayofanyika leo kinyume nyume, na huzunika, niacheni niseme. Wengi zamani walioana hawajuani bibi pia bwana, kaishi ndani na kuzalia ana kwa amani hadi kuzikana. Leo kwa nini, leo kwa nini wanaojuana kingia ndoani wengi huachana? Yanayofanyika leo kinyume nyume, mina huzunika, niacheni niseme. Yanayofanyika leo kinyume nyume, na huzunika, niacheni niseme. Pindi pindi o pindi pindi tukiyafata yake Bwana Mtume, kamwe hatutokwenda sisi kinyume nyume. O pindi pindi tukiyafata yake Bwana Mtume, kamwe hatutokwenda sisi kinyume nyume, kinyume nyume.
Naam, mashallah, mashallah. Baada ya nashidi hiyo ambayo imepewa jina la Kinyume Nyume, na bila shaka mambo kweli ni kinyume nyume, maana naamini kwamba baada ya kuiangalia na kuitafakari zaidi unagundua kwamba ni kweli. Sasa hivi Ibn Swaleh, unakuta kuna nashidi yako moja ambayo umeipa jina la Mazikoni.
Naam. Ndio.
Unakuta watu hata mazikoni sasa hivi amekuwa kinyume nyume.
Naam.
Watu walikuwa wanatafakari ule msiba wa mwenza wao kwa khushui kabisa, lakini sasa unakuta kwamba mtu anachati, lakini watu wanaongelea mipira, watu wanaongelea siasa na masuala mengine ambayo hayaendani na yale mazingira. Lakini hata hivyo ni ujumbe huo, ujumbe tuufikishe. Yeye amefikisha, lakini pia ujumbe tuufikishe hata sisi ambao tumeupata kupitia kipindi chetu hiki. Inshallah huenda watu watabadilika kupitia ukumbusho wetu, ile kukumbushana. Tumekuwa ni umma bora kwa sababu ya kukumbushana mambo mazuri, kuamrishana, lakini pia kukatazana mambo mabaya. Inshallah Tunaamini kwamba tutawaidhika na nashidi hiyo. Ibn Swaleh, kumekuwa sasa na ongezeko la munshidun mbalimbali, na kuna njia miongoni mwa njia ambazo wanazitumia katika kufikisha au kufanikisha zile nashidi zao, kushirikisha watoto. Bila shaka, sijui kwa upande wako hili jambo umeshaanza kulifanya na labda lina ile faida gani katika ufikishaji wa ujumbe kwa mujibu wa mtazamo wako inshallah. Karibu sana.
Naam. Cha kwanza kabla ya kuendelea ni msihi tu mpenzi mtizamaji wa ISTIQAMA Swahili TV, kama ulivyoona video yetu ya nashidi ya kinyume nyume, mambo kama haya utayapati wapi isipokuwa ISTIQAMA Swahili TV.
Naam, naam. Naam, bila shaka.
Endelea tu kusubscribe channel yetu, naamini utafaidika na mengi inshallah.
Naam, mashallah. Naam, naam.
Sasa turudi katika swala letu.
Ndio. Kuna ushirikishaji wa watoto katika nashidi mbalimbali sasa hivi ambao bila shaka una faida, lakini pia sijui kwa mtazamo wako una ukoje, lakini sijui umeshaanza katika hili kuwashirikisha watoto kids.
Naam. Mimi mpaka sasa hivi bado, ila kuna ujio tu wa watoto ambao nitakuwa nafanya nao kazi kutoka Brotherhood Nursery and Primary School.
Okay. Mashallah.
Wameniomba kama wewe ni munshidi, tunahitaji utie mchango wetu kwa mchango wako kwa ajili ya kusaidia kuwapelekea watoto ujumbe, kwa sababu sio mtu mzima tu anaweza akapeleka ujumbe.
Okay. Ndio.
Baadhi ya muda hata uito wa mtoto manake unapelekea kitu kizuri katika kupeleka ujumbe.
Naam, naam.
Kwa hiyo hili jambo ni zuri na linashajihisha pia. Ikiwa mtoto mwenzangu kanikumbusha, pengine mtoto anatizama akiona mtu mzima labda anajua labda ujumbe huu ni watu wazima tu, lakini akikaa akaona ujumbe umetolewa na mtoto mwenziwe, anahisi labda kumbe mpaka mimi nahitajika kufanyia kazi hichi kitu.
Naam, naam. Akaona na mtoto Naam, bila shaka, bila shaka, kwa sababu kila rika inakuwa na ule ukaribu wao maalum.
Naam. Naam.
Manake kama sisi kama wazee wanakuwa karibu zaidi na wazee wenzao, lakini pia vijana wanakuwa karibu zaidi na vijana.
Naam. Kabisa. Na vijana wenza.
Halikadhalika mtoto, tena mtoto wenyewe wa umri tofauti, manake kwa mujibu wa ule umri ambao analingana na mtoto fulani, basi anamfanya rafiki.
Naam.
Mtoto wa mwaka mmoja anakuwa na urafiki mkubwa zaidi na mtoto ambaye anafanana na umri wake, bila shaka.
Na umri wake kabisa.
Naam, bila shaka.
Naam.
Kwa hiyo inshallah khair. Lakini ushirikiano na munshidina wengine ambao mnafanya kazi pamoja hii ya Nasheed ukoje katika kwa upande wako?
Naam, kwa kweli ushirikiano ni mkubwa zaidi, kama tunavyohimizwa kabisa, watasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu.
Wala tafarraqu.
Kwa hiyo tunaambiwa kwamba innamal mu'minuna ikhwatu, sote ni ndugu kabisa.
Ikhwa, naam taban.
Kwa hiyo ninachojivunia katika tasnia ya nashidi, hata wale ambao wametuzidi ndio watu ambao ni wakaribu sana kwetu.
Naam, naam, naam. Okay.
Tunapofika kwamba tunahitaji kutengeza kitu fulani, kabla ya kutengeza kile kitu tunaambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
La taalamun taban.
Kwa hiyo waulizeni wanaojua ikiwa nyinyi hamujui.
Hamjui.
Tunawatafuta wao. Lengo ni nini? Kwamba wao ndio wana ile mipaka zaidi, kwamba ukifanya kitu hichi ile nashidi yako bado itabakia katika uhalisia.
Okay. Ndio.
Ukifanya kitu hichi fulani usikifanye, kwa sababu ukifanya hichi huenda ikapelekea shubha na mambo mengine.
Taharibu. Okay, ndio.
Kwa hiyo ushirikiano ni mzuri sana, ni wakarimu sana, na ndio maana ukaona nashidi zetu zinakuwa ni nzuri, kwa sababu zinapitia migongo kwa migongo. Kwa mfano ukija katika nashidi yangu ya Mvumilie, ni nashidi ambayo nimekaa nikaona kwamba wapo watu ambao wanaongeza wake katika kipindi ambacho mkewe ana mjamzito, athari nyingi hutokea.
Okay. Ndio. Naam. Ndio. Okay.
Nikaona hili jambo sio dhambi, lakini athari yake inakuwa ni nini?
Inakuwa ni kubwa.
Itabidi niulize.
Okay.
Nikaanza kwa mashehe, nikaanza kwa munshid wakubwa wakubwa. Kwa hiyo wakanambia, kwa kweli kuongeza mke katika kipindi ambacho mkeo ana ujauzito sio dhambi, lakini ni bora tu, ukivumilia itakuwa ni bora zaidi.
Ndio. Naam, naam. Maana unatumia hikma.
Naam, inakuwa ni bora zaidi.
Mashallah.
Naam.
Haya, inshallah khairi, shukran sana. Lakini kuna hili jambo la limeibuka sasa hivi mashallah, lina impact nzuri, yani lina faida nzuri, na naona linachukua nafasi kubwa sana katika nashidi.
Naam.
Matamasha, sijui tayari umesha shirikishwa angalau matamasha kadhaa katika ya nashid.
Naam. Naam, nashukuru alhamdulillah, nimeshirikishwa matamasha tofauti tofauti, na hii ndio inaonyesha ile kujali kwa munshidi wakubwa hata wadogo, manake ndio ule ukaribu.
Okay. Naam, naam.
Manake licha ya kuwa munshidi wengine ni munshidi wadogo, lakini bado tunawakuta katika matamasha mbalimbali.
Tamasha, ndio.
Kwa hiyo nimepata kualikwa matamasha tofauti tofauti, ikiwa na matamasha mengine. Juzi nilikuwepo Istiqama, kulikuwa na tamasha la redio Istiqama Pemba, tukaenda kule Kojani tukatoa ladha za nashidi.
Mashallah.
Kwa hiyo matamasha tofauti tofauti huwa nahudhuria, alhamdulillah.
Okay. Kwa hiyo unahisi kwamba matamasha yanaleta changamoto yote angalau katika kukuza hii tasnia?
Matamasha yanakuza kwa sababu sio wote ambao moja kwa moja watu wanajua nashidi ni nini moja kwa moja. Wengine likifanyika tamasha katika eneo lao ndio inakuwa sababu ya yeye kuanza kupenda ile nashidi na kuanza kusikiliza ujumbe ambao unapatikana katika nashidi.
Na unahisi kwamba kuna mwamko wote pengine kwa kulinganisha na matamasha ambayo tumeanza nayo kabla, yani miaka kadhaa iliyopita, mwamko wake ulikuwaje na sasa hivi pengine ukoje, kama kuna mabadiliko yoyote?
Na mabadiliko ni kuwa hapo mwanzo nashidi hazikikuwa ni kitu chenye kueleweka sana manake. Lakini sasa hivi kwamba wa asilimia kubwa imekuwa inaanza kufahamu kwamba nashidi ni nini. Manake hata ukikaa mbele za watu ukaanza kuimba nashidi wanajua huyu ni mtu gani na anachokifanya ni nini. Kwa hiyo mabadiliko yapo, japokuwa ndo tunataka tutie nguvu zaidi insha Allah. Nashukuru Istiqama Swahili TV inatia nguvu, manake hii itakuwa ni sababu ya kuendelea mbele zaidi insha Allah.
Insha Allah katika kujali hilo ndiyo tumeona kwamba kuna ulazima na sisi tuweke angalau mchango wetu, na ni vile ambavyo umesema kwamba njia za ufikishaji zipo nyingi. Kuna wengine hawawezi kufikisha kwa njia hii, watafikisha kwa njia hii, au angalau kumpa nguvu yule ambaye anafikisha bila shaka.
Na wewe umefikisha, kwa sababu tunaambiwa sana wadalu ala alkhairi kafailihi, na muhimizaji juu ya jambo la kheri na yeye kama vile amefanya, manake kuna ukaribu mkubwa, manake wewe huwezi kufanya lakini ukamuinua kwamba kama nyinyi hapa, Allah atawalipa kheri Istiqama TV inshallah, kwa kuita munshidi ama anakuita masheha mbalimbali kwa ajili ya kufikisha.
Kafaili, naam, taban. Naam, kama ni mfanyaji.
Na nyinyi mna fungu lenu kwamba na nyinyi munafikisha pia, kwa sababu bila nyinyi manake ingekuwa ni ngumu njia ya kufikisha kiurahisi katika.
Bila shaka. Kwa kila mmoja anakuwa na njia yake maalum ya ufikishaji wa ujumbe, na kila mmoja aheshimiwe kwa kile kiwango chake cha ufikishaji Mashallah, shukran sana.
Kabisa kabisa.
Tuna dakika chache, lakini kabla ya yote basi, au kabla ya kuendelea mbele, niendelee kukusihi na kukuomba mpenzi mtazamaji usubscribe channel yetu, lakini pia kubonyeza neno hapo ya like ama kubonyeza katika dole gumba hapo. Inshallah mambo yatakuwa mazuri. Anasema kwamba vijana wanasema utakuwa ni mjanja.
Mjanja.
Ujanja ni kusubscribe channel yetu ya Istiqama Swahili TV.
Naam.
Naam, bila shaka tunazungumza na rika tofauti, kwa hiyo lazima kuna wakati mwingine tuzungumze na vijana na kwa yale maneno ambayo misamiati ambayo wanaitumia sana katika maisha yao.
Naam.
Mashallah, shukran sana. Kwa hiyo ujanja ni kusubscribe, lakini pia kulike, alikadhalika kushare kwa wengine ili kuweza kueneza kheri hii na kuelimika, kujifunza dini yetu ya Kiislamu kupitia Istiqama Swahili TV. Tunaelekea ukingoni kabisa mwa kipindi chetu Ibn Saleh.
Naam.
Lakini kuna swali hili la ushirikiano wa katika Nasheed. Sijui kwa mpaka wakati huu umezungumza au umefanya ushirikiano na munshiduna gani wakubwa na wadogo pia katika nashidi zako?
Naam, nimefanya mashirikiano makubwa na Beka H ambaye tayari tumetoa nashidi inaitwa Kuna Nyingi Tu Dalili.
Okay.
Hata hivyo
Dalili za mwisho wa dunia.
kabisa dalili za kuisha kwa dunia, manake tunaambiwa kwamba dunia iko ukingoni.
Subhanallah. Za qiyama. Naam, naam.
Ndio, kwa hiyo tumefanya nashidi moja, na pia nimefanya na nashidi na Alhaji bin Yazidi ambayo inaitwa Bakora ya Mungu, tayari ambayo ipo katika YouTube nayo tayari nimeachia.
Bila shaka. Naam, naam, naam. Okay.
Kwa hiyo mashirikiano mengine yanaendelea zaidi inshallah.
Mashallah. Okay. Na unazungumziaje sasa ule utofauti wa nashidi? Wewe umeanza muda mrefu sasa.
Naam.
Ni muda mrefu.
Naam.
Umeanza muda ule ambao nashidi ilikuwa haijulikani kiasi hiki, lakini sijui unazungumziaje utofauti baina ya wakati ule na wakati huu?
Ndio.
Pengine kuna mwamko wowote na utofauti wowote katika hili?
Naam, utofauti upo kwa sababu kipindi tunaanza ndo kama tulivyosema kwamba nashidi hakikuwa ni kitu ambacho kinaeleweka, lakini sasa hivi kila media ambazo zinatusaidia katika kupromoti, ndio unakuta kwamba sasa kuna mwamko mkubwa wa kujulikana kwamba nashidi ni nini.
Okay.
Kikubwa tu kinachotakiwa kwa sisi munshidi ni kufanya nashidi nzuri ambazo sio kae tu kwamba mimi nataka nitoe, yani upate kitu cha kutoa ndipo utoe. Hapo itasaidia zaidi.
Na utofauti huu miongoni mwa utofauti ambao tungependa kujua, hivi inawezekana nashidi kuwa ni biashara katika nchi yetu hii ya Tanzania kama tunavyoona katika mataifa ya wenzetu kule ya Uarabuni na mataifa mengine?
Kiukweli hata mbuyu ulianza kama mchicha, naamini inawezekana, lakini sasa licha ya kuwa kuwezekana, kikubwa tunachonasihiana mimi kama Ibn Swaleh na wanasihi wenzangu kwamba mtu asiweke malengo zaidi kwenye biashara, maana lengo kubwa iwe ni kufikisha ujumbe katika jamii kwamba watu waepukane na yale maovu, kwa sababu huenda pengine watu wakiweka maslahi zaidi mambo yakaharibika.
Yakaharibika.
Naam, kwa hiyo
Mashallah, ndio. Shukrani sana. Wanasema kwamba jambo la dini lolote lile basi haliwezi kumtupa mtu.
Naam kabisa.
Jambo la dini haliwezi kukutupa na litakunyanyua tu, litakunyanyua na wala halitokuangusha. Inshallah katika yote hayo basi inawezekana kupata riziki kupitia fani hii tukiwa na ikhlas katika utendaji wetu wa Nasheed, na inshallah katika hili Allah atatusimamia. Tuna muda mchache sana Ibn Swaleh, sasa tufahamu au tupate nasaha zako kwa mushiduna wetu hawa hususan ambao wanakuja sasa hivi ni vijana hawa, na kwa kuzingatia tu kwamba wewe ni wa muda mrefu sasa, ni miaka kadhaa upo katika ifani, naamini kwamba unajua mengi sana katika tasnia hii. Una nasaha gani katika kuliendea hili, lakini pia kwa vijana wetu ambao wanafanya hii kazi inshallah?
Naam, nasaha zangu kwa munshidi, hasa wale munshidi ambao wanachipukia zaidi, ni kutakiwa kwanza kila mtu aeke ikhlasi kwamba mimi nafanya hili kwa ajili ya kulipa, kwa kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu.
Naam,
Nikimaanisha kwamba mtu yeyote ambaye anafanya jambo kwa maslahi, basi huyo hafiki mbali. Na ndio maana unakuta baadhi ya watu anaingia katika nashidi, baadhi ya muda fulani anaona labda sijui nashidi hazilipi, anaanza kuamua kuingia upande mwingine. Ile yote kwamba inaonyesha labda huyu mtu alikuwa yupo katika kimaslahi. Kwa hiyo mtu ajitolee maana yake katika kufikisha ujumbe. Na alafu kikubwa zaidi ni kufata ile mipaka ya tasnia nashidi, ili tu tusije tukafananishwa na watu wengine.
Naam, taban.
Naam, na mimi tukifanya hivyo tutafika inshallah.
Mashallah, shukran jazilan Ibn Swaleh Juma Swaleh Juma.
Naam.
Ama Ibn Swaleh kwa ufupi, kwa maelezo yako yote haya ambayo umetupatia, naamini ni mazungumzo ambayo yamekuwa na faida kubwa sana kwangu mimi hapa, lakini pia kwetu sisi hapa studio, lakini watazamaji wetu, wafuatiliaji wetu, mmekuwa mkistafidi sana kabisa na maelezo na kauli mbalimbali ambazo zimetolewa hapa, zimezungumzwa na kijana wetu Ibn Swaleh. Naamini inshallah kupitia nashidi hii au kupitia kipindi hiki leo hii tutanufaika na kubadilisha misimamo, mitazamo katika yale ambayo tumekemewa hapa, miongoni mwa yale ambayo yamekuwa ni kinyume nyume sasa hivi. Halikadhalika mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika hali ambayo si nzuri. Lakini njia pekee au miongoni mwa njia za kupata nashidi zake huyu Ibn Swaleh ni kupitia chaneli yako, Ama kuna njia gani ambayo
channel yangu ambayo inaitwa Mbawa STV. Ukiingia humo utakuta nashidi zangu zote ambazo nimezifanya.
Basi inshallah hii ndio njia pekee ambayo unaweza kupata nashidi zake kwa urefu, sababu hapa tumezungumza kwa ufupi, lakini wewe inshallah ukipata muda mzuri utapata kuingia katika chaneli yake hiyo na kuweza kuelimika kupitia nashidi zake. Zipo nashidi kadhaa huko na utapata faida kubwa kabisa. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kulike, hali kadhalika kushare. Tunakuomba sana katika hili na Allah atakulipa kheri. Tumekuwa pamoja hapa katika kipindi chetu na Ibn Swaleh, lakini pia mimi hapa naitwa Said Ibn Musa na mpiga picha wetu hapa ambaye ni kiongozi wetu Sheikh Sud Hussein Luheta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.